Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku ya Jumatatu katika juma la 16 la mwaka C wa Kanisa, ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2019, tunapoadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Maria Magdalene. Karibuni tusikilize neno la Mungu kutoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya pili na ile aya ya 11 hadi ya 18. Hata siku ya kwanza juma, Maria Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba amemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, tumesikia juu ya huruma ya Mungu kwa wanadamu, ikiwa ni wazo kuu la Injili ya leo tunapoadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Maria Magdalene. Kumbukumbu ya Mtakatifu Maria Magdalene inaonyesha wazi jinsi mama huyu alivyoguswa na huruma ya Mungu inayoponya na kuokoa kutoka katika lindi la dhambi hadi kuwa ni shuhuda wa huruma ya Mungu kwa mwanadamu. Maria Magdalene ni mwanamke aliyemfuata Yesu hata katika njia yake ya mateso ya Kalvario pamoja na mama yake Maria. Yeye alikuwa mdhambi kabla ya kumfuata Yesu. Baada ya kuponywa na Yesu anakuwa mfuasi wake. Huyu ndiye aliyotolewa pepo saba na Yesu mwenyewe katika Galilaya, kama anavyosimulia mwinjili Marko sura ya 16 aya ya 9. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Maria Magdalene ambaye Yesu alikuwa amemtoa pepo saba. Kadhalika, mama huyu alikuwepo wakati Bwana anasulubiwa. Mama huyu pia amekuwa miongoni mwa wanawake walioonesha ujasiri wa pekee katika kumwamini, kumpenda na kumtangaza Yesu Kristo kwa njia ya maisha yao kwa watu wa nyakati mbalimbali. Ni vyema na haki kumshukuru Mungu kutokana na utukufu wake ulioshuhudiwa na Yesu Kristo na kutangazwa na Mtakatifu Maria Magdalene. Akabahatika kuwapasha habari mitume za kaburi wazi, nao wakaenda mbio kushuhudia kaburi wazi, Bwana wetu Yesu Kristo akiwa amefufuka kutoka wafu.
Maria Magdalene alibahatika kumwona Yesu yule aliyempenda wakati wa uhai wake, akashuhudia kuteswa, kufa na kuzikwa. Akabahatika kumwabudu akiwa amefufuka kutoka wafu kama anavyosimulia mwinjili Yohane. Mama huyu anatambua wema na huruma ya Mungu, anaongoka anaposamehewa dhambi zake na anakuwa mfuasi mwaminifu wa Yesu Kristo. Wapendwa, sisi tujiulize, ni mangapi Mwenyezi Mungu ametendea katika maisha yetu? Je, tumekuwa wafuasi waaminifu? Maria Magdalena awe shule na mfano kwetu kwamba hakuna mdhambi aliyenyimwa ukombozi isipokuwa yeye mwenyewe anapokataa upendo na huruma ya Mungu. Pia tujifunze na kujua wazi kuwa huruma ya Mungu na msamaha wake sio vitu vinavyotujia kwa wepesi. La hasha, tunahitaji kujibidisha, kujitoa sadaka ili tuweze kupata neema zake. Tumuombe Mtakatifu Maria Magdalene atuombee daima tu wafuasi waaminifu wa Yesu Kristo sasa na hata milele. Amina. Tafakari hii imeandaliwa na kuleta kwenu nami Frateli Longino Mukurasi wa Jimbo Katoliki la Kayanga, ninayesoma masomo ya falsafa mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Ntungamo, Bukoba. Tumsifu Yesu Kristo.